Niuweza TV.
Tokea Mheshimiwa Rais wakati akifanya uapisho Chamwino pale kutoa maelekezo kwamba wizara hii sasa anataka kuona inakimbizana kwa kasi kubwa ili kusudi dhamira yake ya kuona uchumi wa nchi unafunguka iweze kutimia ndani ya kipindi kifupi. Kwa kweli mmekuwa mnafanya kazi nzuri na tumekuwa tukiwafuatilia, kwa sababu tumekuwa tukiwafuatilia kwanza kuona namna gani ambavyo mnatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama, lakini pili tumekuwa tukiwafuatilia kwa sababu changamoto iliyoko kubwa ni nje. Nje ni kubwa. Lazima tukiri kwamba changamoto hii ya ajira kwa vijana bado ni kubwa. Sasa kadri ambavyo pengine tutalegalega kujiandaa kuweza kukabiliana nayo, ndivyo ambavyo tunatengeneza bomu kubwa ambalo siku moja tutashindwa kulidhibiti. Sasa ninyi wenzetu tumeona namna gani ambavyo mmetafsiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini tumeona sasa kwa jitihada hizi ambazo mmekuja nazo kwenye maeneo hayo makubwa mawili, tuna imani kwa kiasi kikubwa tunakwenda kupunguza kilio cha vijana. Kwa haya maeneo mawili, kwanza mmeweza kuitafsiri ilani. Serikali, kazi yenu nyinyi ni kuweka mazingira rafiki na kuonyesha fursa ambazo vijana wakizitumia sasa mlango huu unakwenda kufunguka. Kwa hiyo mmeanza vyema kutafsiri kauli ya Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama, lakini pia ukija kwenye utekelezaji wa ilani tunaona mnakwenda.
Niuweza TV.